Geuza mali, geuza mali, geuza mali. Bwana GSM Kidei, GSM haya, sina mambo mengine kibao. Tunafungua mpaka final. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bana, shauri kabisa ndugu yangu.
Kwanza hongera sana kwa kuweza kukata tiketi ya kuingia hatua makundi ukiwa klabu ya kwanza kwa ukanda wetu wa CECAFA ambao tumeshinda AFCON juzi tukuandaa 2027. Nataka uniambie mwaka 98 ulikuwa na miaka mingapi?
98 nilikuwa na miaka 16.
Maana yake ulikuwa bado unakula ugali wa shikamoo, unajua hapo.
Bado kwa lugha ya kwetu au kwa kabila la kwetu bado na elimu ya kutosha ya kufahamu jema na baya.
Yanga ndio ilikuwa mara ya mwisho 98 kucheza makundi barani Afrika. Miaka 25 baadaye Yanga anakwenda kwa mara nyingine tena. Nataka uniambie furaha yako kama shabiki wa klabu ya Yanga na vile unavyojisikia baada ya kuona timu yako inafuzu tena mbele ya macho yako.
Kwanza hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekiona hapa sisi. Hili jambo halikuja kiwepesi ndugu zangu. Watu waliwekeza kuondoa baadhi ya mastriker ambao walikuwa ni wachezaji wa Yanga tule, wakina Ipe, wakina Nchimbi. Yaani maana yake kwamba watu wamewekeza vitu vingi kwa ajili ya Yanga hii. Lakini yote kwa yote ni kushukuru sana viongozi wa Yanga African kwa kuangalia, kwa kuwa na jicho la tatu. Viongozi wa Yanga ni vijana, wana wasemaji vijana na sisi mashabiki ni vijana. Pia wamesajili timu vijana. Maana yake kwamba kuna kitu wamekiwekeza hapo na ndio maana unaona timu yetu ina perform kuanzia nyumbani hadi ugenini. Hii inakuwa ni timu ya kwanza katika ukanda huu kufanya vizuri ugenini na nyumbani. Sisi hatuna ile slogan kwamba kwa Mkapa ashindi mtu au si kwa nani. Kokote sisi tunakupiga, na ndio maana ukiangalia huu timu ya El Merreikh ina mafanikio makubwa kuliko Young African, lakini kafa nje ndani. Na ndio maana niwaambia hili jambo ambalo tunalizungumza sasa hivi hata wajukuu wetu watakuja kulizungumza. Kwa sababu gani? Tumeonyesha kwa sababu tulikuwa tuna nia ya kufanya hivyo na tumeweza. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi, ukiulizwa kwa sasa hivi mwaka huu ni klabu ya kwanza ni ipi kuingia hatua ya makundi, lazima uhitaji Young Africans. Mashabiki wa Yanga ndio tuna furaha sana wakifuatiwa na mashabiki wa timu ya taifa ambao na mimi nimo, mashabiki wa timu ya taifa wanawake ambao nimo, hao wengine ambao watacheza kesho na kesho kutwa lingine liwakute, kwa sababu sisi hatuangalii hilo, sisi timu yetu ishafuzu, hao wengine sisi hatuwezi kufocus nalo.
Si una uzalendo? Simba, Yanga, Singida, dugu dugu moja.
Nasema hivi, sisi uzalendo tuko kwenye timu ya taifa ya wanawake, timu ya taifa ya Tanzania na Young Africans. Hao wengine lolote liwakute, kwa sababu nikitaka kuzungumza sana itaonekana mimi natukana, lakini hapana, mimi niishie hapa. Kwa sababu gani? Niwaambie tu kwamba wao wacheze mechi zao na sisi tucheze mechi zetu. Mwisho wa siku tutapimana kwenye ubavu wa mafanikio. Na ndio maana ukiangalia timu ya kwanza iliyoleta medali hapa zaidi ya miaka 31 ni Young Africa. Timu ya kwanza ambayo imekwenda kula ubwabwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Young Africa. Yes. Timu ya kwanza Tanzania kucheza mpira mzuri ni Young Africa. Yes. Timu ya kwanza kuwa na vijana na viongozi vijana, rais kijana ni Young Africa. Timu ya kwanza kuwa na wachezaji ambao ni vijana, achana na wale wazee wakina Saidosi wakina nani, ni Young Africa. Kwa hiyo haya yote mengine tutapiga porojo, tutapiga porojo. Furaha ipo kwa wanayanga. Niwaambie tu Mwenyezi Mungu anisaidie furaha hii mpaka nirudi nayo nyumbani, ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu ukiwa na furaha sana pia inakuwaga ni hatari. Kwa hiyo nimuombe tu Mwenyezi Mungu, na kama mimi Tabata anipe ujasiri wa kufika nyumbani kwa hii furaha. Unaona mpaka sauti sasa hivi imekata kata kidogo. Hii ni furaha ya timu yetu ya Tanzania Young Africa kufuzu hatua makundi.
Naona kinjunga mzee wangu. Naona anafungua hapo.
Hii ni kubwa sana kwa sababu tulikotoka ni mbali. Aziz Ki katusaidia sana katika mashindano mbalimbali, akiwapiga matobo baadhi ya wachezaji. Tobo kubwa kubwa ambalo sitaka nilisahau katika maisha yangu ni tobo alilopigwa Shabalala, kama unakumbuka, kwa taifa. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu ambavyo wamevifanya na kwa kutumia ufunguo huu tumeingia hatua ya makundi kwa kutumia nguvu za wachezaji wote, lakini Aziz Ki ana mchango wake. Tumeingia fainali ya mashindano ya CAF kwa kutumia funguo ambayo ni Aziz Ki ambayo ana mchango wake. Yote kwa yote tu appreciate ambacho anakifanya uwanjani, pia tuwashukuru viongozi kwa kutuletea hili jambo.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.